Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawma Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alqa'il man kana akhiru kalamihi min ad-dunya shahadatu an la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Allahumma ij'alna minhum. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mazingatio ya alhajj, kulinganisha hija na yaumul akhirah. Leo hii tumeshafika katika Masjidul Haram. Leo hii ndio twaingia katika Baitullah al-Haram, al-Kaaba. Leo hii tunaingia katika wahadha albaladul amin, tuko katika mji mtukufu sasa. Sasa unaingia katika al-Haramul Makki. Ukiingia katika al-Haram, yote yale unayoyafanya katika misikiti mingine, hapa ni msikiti mtukufu, unaanza nayo, unatanguliza mguu wa kulia. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Walakum fi rasulillahi uswatun hasana, nanyi mna kiigizo chema cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi, yani kutoka kwake Rasulullah, ibada zenu. Huruhusiwi kufanya ibada yoyote ila kwa kumfuata Rasulullah. Sallu ala Rasulillah. Unaingia kwa kutanguliza mguu wa kulia huku ukisema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Unapoingia katika al-haram, al-Kaaba iko mbele yako, unaanza na tawaf. Haina tahiyatul masjid. Misikiti mingine yoyote yanayo tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid unapokuwa ushaiona al-Kaaba ni at-tawaf. Unaanza tawaf mara ngapi ndugu yangu? Mara saba. Kidogo twaingia katika idadi ya saba. Unatufu ndugu yangu mara saba. Unafanya sa'i baina Safa wal Marwa mara saba. Unarusha mawe katika jamarat, kila unaimpiga jamratu sughra wa jamratu alwusta wa jamratu alkubra, yote haya unayapiga kwa majiwe, unarusha majiwe saba saba. Suratul Fatiha ndugu yangu ina aya saba. Siku za wiki ni siku saba. Bali mfalme katika kisa cha Nabiyullah Yusuf, katika surat Yusuf, alipoota aliota ngome aina saba. Ni siri iliyoje hiyo! Bal Mtume anasema kuna watu saba siku ya Qiyama watakuwa katika kivulivuli cha Allah, siku ambayo hakuna kivulivuli isipokuwa cha Allah. Tawaf ndugu yangu, Mtume anakupa bishara ayuha alhaj, kuwa wewe unapokuwa unazunguka, kila ukiinua ukinyanyua mguu wako wa kwanza na wa pili, kila ukinyanyua mguu ndugu yangu unapewa thawabu na unafutiwa dhambi. Huwa umefanya hatua ngapi? Ukishamaliza tawaf unakwenda kwenye sa'i ndugu yangu, unakwenda baina Safa wal Marwa. Hapa unaonyeshwa utukufu wa mwanamke, mama yetu Hajar Ummu Ismail alayhi salam, mwanamke mtiifu kwa mume huyu. Anatoka na mumewe na Ibrahim, mumewe Ibrahim alayhi salam na Ismail. Inakuja amri kwa Nabiiullah Ibrahim, wachukue mpaka sehemu fulani Makka, uwaache huko. Anaachwa Ummuna Hajar.
Wabnaha Ismail alayhi salam, anawaachia chakula kidogo na maji kidogo katika bonde halina mimea, halina watu, hakuna maji. Nabiyullah Ibrahim anaondoka. Hajar mkewe Ummu Ismail anamfuata, amwambie ya Ibrahim, unatuacha hapa peke yetu? Ibrahim hajibu, anamfuata mara pili, mara tatu, mwisho anamuuliza ya Ibrahim, Allahu amaraka bihadha? E mume wangu Ibrahim, ewe mtume Ibrahim, Allah amekuamrisha hivyo? Akamwambia naam. Akamwambia idhan lan yudayi'una, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa, hatuwezi kupotea sisi. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi ujira ya watu wazuri, muhsinin, wema. Yale maji waliobakishiwa yanakwisha, chakula kinakwisha. Kifua cha mama yetu Hajar kilichokuwa cha maziwa alichokuwa kimnyonyesha Ismail kinakauka, hawana chakula, hawana maji. Mara anamuona mtoto wake, pumzi zinaanza kumpanda, mtoto anaanza kutetema kana kwamba yuko kwenye sakaratul maut. Anamweka chini, anaanza kukimbia baina Safa wal Marwa, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, anakimbia. Alianzisha sa'i wal Marwa, as-sa'i baina Safa wal Marwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mwanamke Hajar. Hivyo unapofanya kumbuka kuna sa'i ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ni mwanamke. Hawa wanaosema kuwa Waislamu wanawadhalilisha wanawake wajue kuwa mahujaj haisihi haji ya mtu yoyote ila kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, na kianzilisho hicho kwa utukufu wa Allah kilikuwa cha mama yetu Hajar Ummu Ismail. Tunarudi kwenye tawaf. Mwanzo ukianza tawaf unaanza na Alhajarul Aswad. Ukiweza kuibusu unaibusu, ukiweza kuigusa unaigusa. Zahma linapokuwa kubwa kwa mbali unainua mkono unasema bismillahi Allahu akbar. Alhajarul Aswad ni jiwe, naam, lakini ni jiwe ambalo kwa utukufu wa Allah Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam limetoka peponi. Alhajarul Aswad, jiwe hili siku ya Qiyama litakuwa ni jiwe la ajabu, kwani lina macho, lina na ulimi, litashuhudia wewe ambaye umekwenda hija au ambaye umekwenda umra, umelibusu, umeligusa au umeliinulia mkono, litashuhudia kumwambia Allah, fulan fulani huyu alikuja, fulani huyu alinibusu mimi, fulani huyu alinigusa mimi kwa heshima, fulani huyu alikuwa mbali hakuweza, akaniinulia mkono. Ukishamaliza kutufu kabla ya sa'i, unakunywa maji ya Zamzam. Ya Allah, ya Allah. Sasa tunarudi kwa mama yetu Hajar. Maji ya ajabu haya alipokuwa yuwakimbia sasa mama yetu Hajar, al-um, huyu ni mama, hayuko tayari kumuona mtoto wake anakufa mbele yake. Mara kana kwamba anasikia sauti, anaiambia ile sauti, ikiwa una usaidizi wowote basi tusaidie. Mara anamuona malaika, riwaya zinasema Jibril ashamchimbulia hapo maji, maji ya Zamzam yanatoka. Anakwenda mama yetu Hajar na Ismail, hapo ndivyo ilivyotokea maji ya Zamzam. Anamnywisha mwanawe, anakunywa yeye maji matukufu haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni ile nia unayokunyia. Ukishasema ya Rabbi nanywa nikhufirie madhambi yangu, umepata kutoka kwa Allah. Ya Rabbi nipe elimu ya kheri, unapata. Ya Rabbi mimi ni mgonjwa. Mtume asema ma'u Zamzam shifaun min kulli da, Ni upozi wa kila ugonjwa, kila maradhi. Ndugu yangu, kunywa kwa nia, kunywa kwa nia. Yuko ukhti yetu kutoka sehemu za Moroko Maghrabia, alishikwa na ugonjwa wa kensa al-auram. Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa wa kensa. Akaanza kwao kutibiwa, akamwambia haiwezekani, ikabidi ende sehemu fulani ya Europe, ikiwa sikusahau pengine ni Ufaransa. Akawa anakwenda, mwisho akamwambia sasa haiwezekani tena, hapa ulipofika hakuna tena matibabu, hivyo rudi kwenu ujiandae na kufa. Allah anamletea ilhamu, anamwambia mumewe, waonaje tukenda umra? Wakaja zao umra, akatufu, akafanya sa'i. Ukhti yetu huyo ambaye anatoka sehemu za Moroko akawa analia. Mara baadhi ya akhawat wakaja kumuona, wanamuona analia tu, una nini wewe? Asema mimi ni mgonjwa na ugonjwa wa kensa, madaktari wameniambia sitopoa tena. Nani kakwambia hivyo? Mwenyezi Mungu kesha tuambia, wa idha maridtu fahuwa yashfini, nitakapokuwa na ugonjwa wowote ule, kwa kudra zake mwenye kunipoza nani? Allah. Shifa inatoka na Allah. Wakamwambia kathirisha maji ya Zamzam, kunywa maji ya Zamzam kwa wingi. Akawa anakunywa maji ya Zamzam usiku na mchana, yeye kaacha chakula chingine, anakula anaomba mpaka siku zimetimia, zimekwisha, inabidi warudi makwao. Wakachukua na wao maji ya Zamzam, ikawa na kule kwao anakula na anakunywa, akaingia na salatul qiyam. Wasallu llail wannasu niyam tadkhulu ljannata bisalam. Swalini salatu llail, watu wanapokuwa wamelala, swala ya usiku, qiyamu llail, swalini. Ukifikwa na jambo lolote, teremka kwenye kitanda chako. Zinafika siku anajisikia siha yake inakuwa njema, lakini inabidi arudi tena kwa madaktari. Akarudi huko uzunguni, wakimpiga picha wanaambia la, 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 si wewe, ni mimi. La, si wewe, ni mimi mgonjwa huyu. Umetumia dawa gani? Asema nimetumia dua ya Allah na maji ya Zamzam. Wamwambia wewe huna kensa. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ukishamaliza sa'i unatoka unakwenda Mina. Unatoka unakwenda wapi? Unakwenda Mina. Huko watu wanakaa pamoja, jinsia, nationalities tofauti, bali unapotufu wewe unajionea ajabu. Una mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mwenye nyele, kipara, mtu aliyekita na mwili wa kisawasawa. Mwingine unamwona mzee, kiuno kishapeta kwa uzee. Wote wamekuja kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, wote wamekuja kwa ajili ya ibada. Mina munakaa siku kadhaa hapo, munaleta istighfar, munaleta tahlil, munaleta adhkar, munasoma Quran, halafu inafika yaumu Arafa. Yaumu Arafa munatoka nyote pamoja. Sasa hakuna utukufu kuwa huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu ni waziri, huyu ni raisi, huyu ni mfalme. Hakuna. Huyu ni mume, huyu ni mwanamke, Mwafrika, Muasia, Mwamerika, Mkanada, Mexico, wote pamoja munakwenda zenu mpaka Arafa. Jabali mnasimama pamoja hapo. Wanaume wote wamevaa nguo aina moja. Inatukumbusha yaumul Qiyama, siku ya ajabu hiyo. Mama yetu Aisha alipomsikia Mtume anasema kuwa siku ya Qiyama Watafufuliwa wakiwa uchi, hawana viatu, hawakutahiriwa. Akawa anamuuliza, ya Rasulallah, watu kufufuliwa uchi, wanaume na wanawake pamoja, itakuwaje kuangaliana? Bibi Aisha anataka stara mpaka siku ya Kiyama. Leo baadhi ya wanawake wanajitoa wazi. Tukwambia mama yetu Aisha anataka stara yaumul Qiyama. Anamwambia siku hiyo ni ngumu sana kiasi ambacho mtu aanze kufikiria kumwangalia mwenziwe. Rabbi rabbi nafsi, kila mtu anajiangalia nafsi yake, kila mtu atasema rabbi rabbi nafsi, isipokuwa Rasulullah atasema ummati ummati, umma wangu ya Allah, umma wangu ya Allah. Unatoka Arafa, unaruzi zako Muzdalifa. Unapokuwa unatoka Arafa unarudi, unajionea maajabu, unaona umma wote unakwenda, ukiwa uko juu unaona kama vidudu tungu vinakwenda. Na siku ya Kiyama, ndugu yangu, watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, watu watakapofufuliwa wako uchi, huna viatu, chembeleo za lugha ya kikwetu tunasema mguu tupu, hujatahiriwa ndugu yangu. Na hii siku inakukumbusha kama tulivyosema yaumul Qiyama, kisa ambacho tulikiona kwenye TV watu walipokuwa wanatoka, hichi kisa kabla ya miaka michache, watu walipokuwa wanatoka Arafa, alionekana kijana barobaro ana mwili, kabeba mzee mgongoni, anakwenda naye. Wale wenye TV wakawa wanafuata tu, kidogo anampeleka pahali pengine kufanya haja, amejitweka mtu mzee anakwenda naye. Walipofika Muzdalifa, wale wenye TV wanamuona yule kijana barobaro, jasho limemtoka limemkauka, kwisha, amechoka ajabu. Wakamwambia jazakallah khair kwa kumbeba babako. Akauliza, nani babangu? Wakaambia, samahani, huyu babu yako. Asema, nani babu yangu? Ambia, huyu mzee uliyembeba nani? Asema, huyu mzee simjui, mimi ni Mturki, huyu mzee ni Mpakistani, nimemuona yualia peke yake amepotea, ndio nikambeba nikaja naye. Hii ndio hija. Amembeba mtu ambaye kwanza si wake mtu, ni Muislamu tu, mzee ambao pia hawajui lugha. Angalia ule usuhba, udugu, maelewano, mapenzi ya hija. Hivyo tunawaambia ndugu zetu walioko East Africa, kafa kuteta kati yetu wenyewe kwa wenyewe, kafa kusengenyana, kafa watu kupanda katika manabir, watu kutumia mimbar, huyu kumzungumza shekhe mwenziwe, kafa. Toka mwendee mwenzio ambaye wafikiria pengine kakosa, elewana naye. Tusisimame sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kusimama juu ya mimbar, huyu amzungumze huyu, yule amzungumze yule. Yaumul Qiyama tutasimama. Ukishatoka Muzdalifa unarudi Mina, hiyo inakuwa yaumul Eid, halafu unakwenda kupiga jamarat. Ewe ndugu yangu Muislamu, jamarat una mawe 7 hapo unapiga, yanakukumbusha Nabiullah Ibrahim. Hapa tunamuigiza Nabiullah Ibrahim alipokuwa akiwapiga mashetani. Shetani alipomjia mara ya kwanza, Nabiullah Ibrahim ametiwa katika misukosuko kadhaa. Mmojawapo alioteshwa ndoto, inni ara fil manami anni adhbahuk, anaoteshwa ndoto kuwa anamchinja mwanawe. Hakuchukua kisu haraka akamchinja mwanawe, Kamwita mwanawe, kamwambia ya bunayya, e mwanangu, angalia raha shekhe, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota, nimeona usingizini kuwa nakuchinja, unaonaje? Fandhur madha tara. Mwana anamjibu, anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu wewe, njia ya hishma, ya abati if'al ma tu'mar, tenda ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Katika kisa hichi sheitani kawa anamjia Nabiullah Ibrahim, itakwendaje kwendaje, toka lini ikawa ndoto inafuatwa, ikawa ndio anampiga mawe. Ndio sisi tunafuata kiigizo, tunamuigiza Nabiullah Ibrahim, ikawa tunapiga pale hakuna sheitani, tunafuata sunna ya Nabiullah Ibrahim. Baada ya hapo, ndugu yangu, unatoka unakwenda kufanya tawafu ifadha, halafu unarudi zako, unanyoa ndugu yangu, nyele zote unazinyoa, unaivua ihram, unaivua ndugu yangu ihram. Nguo hizi zishakuwa chafu ya ajabu. Muulize aliyefanya hija, umekaa nazo wewe pengine siku 4 siku 5 hujazivua, unalala ukiamka nazo zimejaa vumbi, zimejaa joto, zimejaa jasho. Utafanya nini ndugu yangu? Leo hii unazivua, unajikumbusha ndugu yangu yaumul qiyama, siku ambayo utakuwa wewe umeghufuriwa madhambi yako. Leo unavua, unavaa nguo nyingine, lakini unajikumbusha, unamwambia ya Allah, kama ambavyo ilikuwa nimezivaa hizi ihram, nikawa nafuata maamrisho yako, naepuka makatazo yako, na kuomba hizi nguo ambazo sasa nazifanya nazozivaa, ikiwa ni suruali, ikiwa ni shati, ikiwa ni kanzu, ikiwa ni kofia, ikiwa ni kikoi, na kuomba ya Allah sasa nijalie isiwe ni sababu kwa kuzivaa nguo hizi nitakuwa nikifanya maasi. Siku ya Qiyama unafika ndugu yangu, kama vile ambavyo ulifanya hizi ibada, huwa umevuliwa madhambi yako yote. Kayaumin waladatu ummu man hajja, anayehiji, falam yarfuth walam yafsuk rajaa kayaumin waladatu ummu, unarudi kana siku ambayo umezaliwa na mamako. Ndugu yangu, ushavuliwa madhambi. Ulikuwa wewe huzungumzi maneno machafu, ulikuwa wewe hutendi matendo machafu. Leo hii sasa ushazivua nguo, unakumbuka ujira. Walhajju almabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, haji iliyotakabaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Kuwa na yaqini kwa uwezo wake Allah kuwa wewe utakuwa katika ahlul janna. Bal ulipokuwa umesimama sehemu zote hizo, ulikuwa ukiomba, ukijiombea nafsi yako, ukiombea majirani zako, ukiwaombea Waislamu. Bali kuna watu walikuomba wakakwambia ukienda huko tukumbuke kwenye dua, ikawa wewe unawaombea jina kwa jina, kiasi ambacho pengine wengine umewasahau, ukawaambia, wamwambia Allah, ya Allah, na ndugu kadhaa walionihusia kuwa mimi niwaombee, ya Allah, sasa baadhi yao nimewasahau, na kuomba ya Allah uwaghufirie madhambi zao, ya Allah uondolee kila zito, ya Allah waghufirie wazazi wao, ya Allah waghufirie majirani zetu, ya Allah waghufirie waliotufundisha harufu moja ya Qur'ani, aya moja ya Qur'ani, sura moja ya Qur'ani. Walimu wangapi waliotufundisha sisi? Kina Ustadh Alwi Qasim, kina Tahir Qasim, kina Ustadh Islam Khiyar. Wangapi hao waliotufundisha sisi? Tukuomba Allah waghufirie wao na kila aliyetufundisha kwenye durus wote, ya Allah wawajua, ingawaje sisi tumewasahau. Wewe jalla man la yansa, umetukuka wewe peke yako usiyesahau. Tukuomba waghufirie wao, sisi na wao ya Rabbi tujumuishe katika pepo, tupe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia ya Allah. Ya Allah, wazazi wetu ya Allah waghufirie.
Waghufirie wazazi wetu na kila aliyekuwa akipendana na wazazi wetu, majirani zetu, wanaume kwa wanawake. Allah, tukutanishe pamoja peponi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.